Shikilia, heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Makofi na vigelegele kwa wingi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akikabidhiwa tuzo hii ambayo ina maana kubwa sana, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka historia kubwa katika siku hii muhimu, siku ya demokrasia, na hivi sasa ndio anakwenda kukabidhiwa tuzo hiyo. Tafadhali naomba tushangilie, ikiwa ni ishara kwamba tuko pamoja naye katika uongozi wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao hapana shaka una historia kubwa.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania,
Makofi tafadhali na vigelegele kina mama.
tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Naomba tafadhali sote tusimame na tushangilie tuzo hiyo ambayo amekabidhiwa Mheshimiwa Rais. Naomba ukumbi wote tafadhali tusimame na tupige makofi kwa wingi. Tafadhali naomba wote tusimame, ishara ya kutambua mchango wake muhimu kwa taifa la Tanzania. Makofi tena kwa wingi kabisa.
Ngazi mbalimbali za juu za utendaji bila woga, tunakushukuru sana. Naomba wanawake, tunapopata nafasi yoyote hata ndogo, hata kwenye vyama huko vya siasa, tuwainue wanawake wenzetu, tuwe wengi kama alivyofanya Rais Samia. Ametuonyesha mfano mzuri sana. Na sisi ambao tumezeeka, nasema kazi yetu kubwa ni kuwanyanyueni nyinyi vijana, mfike hapo mtakapofika, kila mtu kwa nafasi yake na uwezo aliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kweli mimi sikutegemea katika uhai wangu huu na kwa umri wangu huu nitaishi kuona rais mwanamke katika nchi yangu. Ninasema Mwenyezi Mungu asante sana, na kwa niaba ya wanawake wote asanteni sana. Tumsaidie rais wetu, tuhakikishe kabisa tunatumia uwezo wetu aliotupa Mwenyezi Mungu. Sisi ni wapishi wa amani, tunapakua amani katika sahani sisi ndio tunaogawa amani, watu wale amani sisi. Tusipofanya hivyo tutamkwamisha mwenzetu. Lazima tufanye kazi yetu kwa bidii, tuzalishe mali kwa bidii, tuitii serikali yetu. Akisema chanjo, ndugu zangu, twendeni tukachanje. Ujanja ni kuchanja. Ndugu zangu, hili gonjwa hili baya linaloitwa corona baya. Sasa kuna wengine wanasema oh, kichanja utafanya. Mimi nimechanja na uzee wangu wote huu, na ni mpaka leo ni mwezi mzima tangu nimechanja, mzima wa afya. Wengine wanasema oh, kichanja sijui utafanya hivi. Jamani ndugu zangu, na waombeni, twendeni tukajikinge na gonjwa hili. Na niliambiwa, sasa sina hakika, kwamba huko nje kulikuwa na banda limetengenezwa maalumu kwamba wakina mama ambao pengine akikaa nyumbani anaogopa kwenda kuchanja, liko hapa, mpate nafasi yote aliye tayari. Ndugu zangu, gonjwa hili ni baya. Hivi tukifa wote sisi, atabaki nani wa kutawaliwa hapa nchini, wa kuongozwa nani? Tutamwacha peke yake rais? Haiwezekani. Lazima tuwepo, na hasa sisi wanawake na wanaume pia. Nasema hivi, sisi msemo wetu ulingo ni rafiki wa mwanamke, rafiki wa mwanamke, lakini hatujawasahau akina baba. Tunasema jirani wa mwanamke ni mwanamume, kwa sababu tunajua kwamba bila wao wala hatutaongezeka. Kwa hiyo nawashukuruni sana na kukaribisha sana sana Mheshimiwa Jenista Mhagama, uje utoe lolote neno hapa ili